Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Nazungumza hivi kwamba Wamasai hatumuungi mkono watu kupigwa. Mimi kama kiongozi mkuu simuungi mkono watu wapigwe, wala iko hiyo sheria, katiba nchi nakataa. Ni baina ya watu wawili au watano, sio jambo la kuletea hata watu kugusa na ni jamii ya watu kwamba hawa watu ni marufuku. Maana
Tuna ripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo ndipo jamii ya kabila la Maasai wanapopatikana kwa wingi, na leo hii tumempata mwenyekiti wa Malaigwanan Tanzania ambaye ni kiongozi wa jamii ya Wamaasai kwa Tanzania, tuweze kuzungumza naye kuhusiana na yale ambayo yalitokea kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar baada ya kusambaa kwa video clip ambayo ilikuwa inaonyesha walinzi wa kampuni binafsi wakiwa wanashambuliana na watu ambao wanadhaniwa kuwa ni wa jamii ya Kimaasai na kuweza kuzua taharuki baada ya wao kuumizana, lakini pia ilipelekea serikali kuweza kutoa onyo kwa watu wa jamii hiyo kutembea na silaha kama vile marungu pamoja na sime ikiwa ni sehemu ya utamaduni wao, ambapo leo tumempata kiongozi huyu na kusema kwamba hawakubaliani na kitendo cha watu kupigana, lakini wao wanaomba waweze kukubaliana au kupitia upya kuhusiana na swala la kusitishiwa kutumia silaha zao za jadi kama ambavyo vilivyokuwa mwanzo, na kusema kwamba hiyo haikubaliki kwa sababu ni utamaduni wao ambao wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu. Tunaye hapa Laigwanan Elekisongo.
Lekisongo Laigwana ni mkuu jamii ya Wamasai Tanzania, anaita Laigwana, kwa jina nyingine wengine wanaita machifu au chifu. Kuhusu hili la kusema kwamba jamii ya Wamasai anakuaje katika kutembea na rungu au na sana zile kama zile za jadi, kwa maana zimbo na rungu na sime na mkuki. Masai kwa asili yake kama unavyojua au tangu kuumbwa dunia hiyo, Masai nao wapo. Masai utatambua kwa mambo mawili matatu. Moja ya kwanza utaona mavazi yake, lakini bado Masai imebaki kwamba ni mtu ambaye anatumia hizo silaha asili kama fimbo, kama rungu, kama sime, kama mkuki. Silaha hii Wamasai wanatumia kwanza inatumika na kina nani? Wanawake hawatumii. Kwa hiyo mtu mwanamke hatumii hizo silaha. Mtu anayetumia ni mtu mume au mwanaume. Kijana kiume lazima atumie, kwa sababu kasi ya silaha vimbo ina mambo mengi katika jamii ya Wamasai. Wamasai kama mnavyojua ni wafugaji, kwa hiyo ni walinzi kwa ujumla wa wanyama hao. Kama mifugo ndio chakula yao cha asili, hakuna kingine zaidi. Kama ni kilimo wanalima ndio, lakini mifugo ndio zaidi. Na mifugo unajua kwamba inachungwa na fimbo. Huwezi ukatembea na mifugo, uwe mbuzi, uwe mnyama aina wowote bila kuwa na fimbo. Kwa hiyo asili yao na desturi yao lazima awe na fimbo. Fimbo inashughulika kwa kuchunga mbuzi, lakini inaumba usubutu wa kukaa katika maeneo ya ufugaji kama mapori, kwa sababu inatokea wanyama wakali, hata wadogo kama nyoka. Masai anaona aibu sana kuumwa na nyoka, wakati angeweza kuua na fimbo. Masai hata akiwa mjini bado ni mlinzi. Ukizunguka Tanzania nzima, hata nje ya nchi, nimeenda Rwanda nimekuta Masai. Ni kabila moja ambayo imeaminika kwamba ni watu waaminifu, lakini ni walinzi pia kwa kulinda maeneo ya watu kwa uaminifu wao na usubutu wao, ukamavu wao. Kwa hiyo kuwa na fimbo na kuwa na sime, kuwa na mkuki na kuwa na rungu ni silaha anazotumia badala ya silaha inayoeleweka kisheria kikatiba. Kwa hiyo hiyo ndio ulinzi yake. Kwa hiyo akiwa mjini lazima atembee na hizo vitu. Nazungumza hivi kwamba Wamasai hatumuungi mkono watu kupigwa. Mimi kama kiongozi mkuu simuungi mkono watu wapigwe, wala iko hiyo sheria, katiba nchi nakataa, hakuna mtu anairuhusu. Na Masai hatembei kwa kupiga watu, anafanya ulinzi kwa amani, na ndio maana siku zote wamekuwa nao, lakini sio wanapiga watu. Na makabila mengine wamekuwa wanatembea bila fimbo. Kwa hiyo Wamasai hawa wanapopigwa kule au wanapopiga, hatujamuunga mkono kwamba wapige, bali tunasema kama taharuki imetokea ni baina ya watu wawili au watano, sio jambo la kuletea hata watu kugusa Kugusa na ni jamii ya watu kwamba hawa watu ni marufuku, maana yake tumetoka sehemu kubwa na nimekuwa ni sehemu ya ajira na imekuwa ni sehemu ya kivutio kutembea na silaha zao hizi. Hata kwenye Royal Tours Wamasai wanatembea na mikuki. Ni mikuki inaonyeshwa, hata hizo marungu, hata hiyo fimbo. Kwa hiyo unapokataza, basi mimi naona kwamba unaigusa jamii kana kwamba unainyang'anya haki yao pasipo sababu. Maana kama mtu wa Zanzibar au watu wa eneo moja wamekaruhusiana, hata Waswahili wangapi wametoa mapanga na hawajaruhusiwa kapigana akauana? Mbona hajasema kwamba wacheni mapanga? Wangapi wamekata watu na mashoka? Mbona hajasema kwamba wacheni mashoka? Leo Masai mmoja amepiga kwenye eneo moja ndio inajumuisha Wamasai wote. Hii ni kiukaji, na mimi ningeomba nchi kwa vyombo vya dola iangalie isije ikasusa vitu ambavyo havina maana. Ni kitu ambayo hata mimi tayari nimesikia na nimeongea na umoja wa Jumuiya ya Maridhiano kutafuta namna gani kama Jumuiya ya Maridhiano ni watu tumeunganisha watu wa dini, Waislamu na Wakristo na watu wa mila, ili tuweze kwenda pamoja kutengeneza amani. Nimeshaongea nao uongozi wa juu kwamba namna gani hili jambo tuangalie. Wakasema migambo ndio wamefanya, lakini nimeambia kwamba hata mapolisi kwa maana maaskari wanasaidia kuleta amani. Na sisi tunataka kujihusisha kuleta amani, kufundisha kwamba wale watu wamechokoza au wamechokoswa. Ili tufundishe, tutoe elimu badala ya kuhususia.